Nataka niwaonyeshe namna gani watu walivyojikoki, mjue kama watu tuko vizuri. Mimi sio mbabaishaji hata siku moja. Mimi nalindwa, nimewambia nina makamanda kutoka Cuba.
Has Billion.
Hawa saizi sio makamanda kutoka Cuba. Hawa makamanda kutoka Cuba wenyewe ni ulinzi na usalama wa kawaida, lakini kuna wale ambao ni wachawi wanawanga. Sasa wale wanaowanga, mimi nina ulinzi. Ulivyotoka mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nadhani mnajua sifa yake kubwa. Msiogope, huu ni ulinzi tu. Sio kusema Upimbi atatufyatua hapa. Huu ni ulinzi.
Habari zenu?
Has
Hamjambo?
Billion.
Mimi naitwa Maimuna, naitwa Jini Maimuna, natokea Zanzibari Fuoni, lakini makazi yetu yapo Kiembe Samaki. Karibuni sana, msishtuke, sisi tupo kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu ndugu yetu ana vita kubwa, ana vita kubwa sana na hawa wanaokula sigara pori, sigara bwege, hawa ndio wanaoongoza, wanamwinda mpaka usiku wa manane. Yaani kiti wetu akiamka usiku, kiti akiamka usiku anaota ndoto za ajabu usiku wa manane. Jamani, Pimbi jamani, Upimbi huyu anaota ndoto za ajabu, na bahati mbaya anaposhtuka usiku wa saa 8 anasikia watu wanakohoa anasikia watu wanakohoa, na bahati mbaya anapoamka asubuhi mlangoni kwake anakuta vipisi vya bangi, anakuta vipisi vya bangi. Mfanyakazi wake, mke wake wana kazi kubwa sana ya kuokota vipisi vya bangi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuambieni tu kwamba anachokiongea kiti wetu ni cha kweli, ni cha haki. Kiti wetu yupo kwa ajili ya kusema ukweli tu, hana jambo lingine. Sasa nilitaka tu kuwatoa shaka na wasiwasi. Naitwa Jini Maimuna na Mr. Pimbi hapa ana majini haya yako matatu tu. Ana mimi Maimuna, alafu ana jini mkatakamba. Huyu jini mkatakamba sifa yake ni kujua ukweli. Yaani kwa mfano wewe uko hapo unachokiwaza wewe Mpengo TV, unachokiwaza wewe sijui Kalima Story, sijui TV what na PTV Mpala Shingo TV, unachokifikiria saizi tayari kinaenda kwenye ubongo wa Mr. Pimbi kabla hujakitamka na kukifanyia tendo. Kwa hiyo jini mkatakamba ni special kwa ajili ya kugundua siri, na ndio maana naona Pimbi anapigwa vita kwa sababu anatoa siri za watu, yale malenji ya uongo, Umeona? Kwa hiyo nisichukue muda sana, nimwache kiti wetu Mr. Pimbi aendelee na press conference yake, na naomba mumsikilize, mwe na amani. Lakini kabla ya yote, anapoondoka, mimi ninapoondoka, makesu mimi sio yeye. Mimi ninapoondoka, hakikisheni mnamwamsha. Msipomwamsha atalala hapa wiki nzima. Mmenielewa? Kwa elini mashosti zangu naona kule kuna mashosti wamekaa kweli.
Bosi, Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Bosi. Amka. Uko kwenye press. Unaweza kuendelea na press.
Kichwa kinauma sana. Naombeni mniwie radhi, mnisamehe sana, maana tunafanya vitu vingine ambavyo havideserve kufanywa, lakini kwa sababu ya usalama na kwa sababu ya vita kubwa niliyokuwa nayo inanikabili, inabidi tufanye. Nina vita kila upande wa kona unaijua wewe. Sababu mara baada ya mimi kushtakiwa wameshindwa, wameona wamefeli, ninafuatwa sana na nguvu za giza. Mimi nawaambieni kitu kimoja. Yule ndugu yenu ni mshirikina, na sio mshirikina, ni mchawi, ni mwanga. Na ndio maana hata mimi wazee wamesema haiwezekani. Maana mimi nilikuwa mbishi. Nikasema hizi mila na jadi mimi sizielewi. Wakasema hapana, unakoelekea utapotezwa. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kukulinda. Na kinachoniponza mimi ni kusema ukweli. Ni kusema ukweli tu ndio unaoniponza. Yale marenji sio ya kwake. Yaani hicho ndio kitu ambacho kimeniponza. Yale marenji sio ya kwake. Ni tajiri mmoja anaitwa Asumani. Nyinyi mnamjua, yuko Kinondoni hapa. Alipewa zile renji kwa ajili ya kuuzia sura, kwa ajili ya project yake na yule ajuza wake. Baada ya kupewa zile renji, yeye akasafiria, akaenda kule kujaza wese. Baada ya pale sasa tajiri akacharuka. Akaona sasa mbona mimi nimempa gari lisiende mbali, yeye anachukua gari yangu anapeleka mpaka kijijini. Tatizo lilianzia hapo. Na mimi yule ni tajiri ambaye nina connection naye. Nikalimwaga kama kawaida yangu. Maana mimi watu wangu wameshaniambia usiwe msiri. Nikalimwaga. Na baada ya kulimwaga ndio vita ikaanza. Kwamba kwa nini amemwaga siri ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua. Watu wakapitia pitia, wao anamchafua, anatuchafua, anachafua brand yangu, anachafua familia yake, lakini sosi kubwa ilikuja kwenye marenji. Kwa hiyo mniwie radhi kwa hali mnayoiona hii, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kujilinda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.